Bado hujamaliza.
Ndugu yangu waseme biashara bei ya biashara hakuna. Sasa hivi miogo mama ndio imetu overtake hatari. Hapa zamani si unajua nilikuwa napika kilo 5. Sasa hivi napika tu kilo 2 na inabaki. Hapa nipo hapa nimechoka, usingizi unaniuma. Ah, nishachoka.
Ni Miriam, nenda basi kwa mama kamwangalie kama kamaliza. Mama ananisikiliza. Hana la kunisikiliza mama. Maana tangu apate huyo mwanamume wake mzoa taka mama hamna amani. Mara katoka, mara kaingia, anachompa hakuna. Basi naona tafara ni mapenzi tu yamejaa mule ndani.
Kwa hiyo sasa shida vipi? Amenuna, amepigwa, amefanyaje? Nataka mwanangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo we inakuuma sana kutoka na mzoa taka, si ndio?
Sasa mama jamani, uliona wapi mwanamume sasa ndio mzoa taka jamani? Eh? Mzoa taka kweli jamani, mzoa taka mtu ndo amuoe yule mdogo wangu kweli awe naye jamani mama kweli jamani. Eh?
Hivi wewe unajitambua? Hivi aliyokuambia wewe mwanamume sio mzoa taka ni nani? Hivi mzoa taka hivi mwanamume hivi mwanamke mwenye akili haswa. Unajua anakubalika sana mzoa taka. Mwanangu mzoa taka wana pesa. Hawachagui kazi wale watu. Si umenielewa? Wale wana hela. Hawana hela kubwa lakini kuhudumia, yani mwanangu sikiliza nikwambie, bora upate mwanamume mwenye anokupa 50 mbovu kuliko akupe 100 mzima.
Hapana mama.
Ushanielewa? Bora akupe mwanamume 50 mbovu kuliko 100 nzima. Wale wenye pesa kubwa unazalilika, wanajishaua, yani huwezi kujua. Mtu anaweza kupa mahela mengi, kumbe mgonjwa. Si umenielewa? Lakini mzoa taka anajielewa. Ushanielewa? Ana kikubwa anachompa mzoa taka, lakini kidogo afanyaje? Anampa. Hivyo wewe mwangalie mdogo wako alivyokuwa.
Akawa jamani, basi nimechoka. Maana kila kukicha anamtetea huyu, kila mtu anamtetea huyu mzoa taka. Kila mtu anamtetea mzoa taka. Mimi kiupande wangu siko sahihi kabisa, siko sahihi.
Kwani wewe inakuuma nini mwanangu? Wewe inakuuma nini?
Yuko kwa mzoa taka. Sasa mama jamani, maisha yetu yenyewe ya shida, eh? Tunahangaika tunaenda kuongeza matatizo. Makubwa. Hey, mpaka huku unaonekana king'ang'anizi. Kwa hiyo ukaona leo uje kututembelea mtaani kwetu kusanya taka, si ndio? Makubwa. Bahati nzuri taka sina. Washakuwa wenzio. Ningekuwa nazo ningekukabidhi ubebe. Maana unaonekana hata uchoki.
Nataka sasa tusaidie kitu gani? Atatusaidia kitu gani jamani mama? Eh? Mimi nasema hivi, nataka mdogo wangu tuwe na mwanamume sahihi, apate mwanamume kidogo angalau ana hela hela kidogo, hata ukienda unafanyaje? Ukiomba shemeji hela anakupa. Haya sasa shida tupo unaongeza shida. Kweli jamani ndio mzoa taka. Hajaona wanaume wote huko jamani.
Ila mimi kwa akili yangu na utu uzima wangu huu, mimi mzoa taka nimemkubali. Mimi nimemkubali mzoa taka. Alafu katika maisha nikwambie kitu, usihangaike na wanaume ambao wanaovaa majinzi, masuruali, manini manini. Si umenielewa, macheni makubwa, masimu makubwa. Sio watu wazuri hao. Hao wanapendwa na watu wengi, hao wanapendwa na wasichana wengi.
Haya basi.
Lakini mzoa taka yuko mwenyewe hana tamaa yule wasichana wengi kama nyinyi watoto wa 2000, hawapendi wanaume kama hao. Lakini ukipata mwanamume kama yule mzoa taka, anajielewa, anajitambua na anaelewa kwamba hata kama akikuachia 100, baadaye anajua baadaye mwenzangu nifanyaje? Sijamwachia hata 100. Ataenda atazoa taka huko, atauza, atakuletea riziki.
Haya basi.
Lakini naomba unisikilize kitu kimoja. Zamani alivyokuwa ndugu yako, je, na sasa hivi ndio sawa? Mimi naona kidogo sasa hivi kidogo at least kidogo hata akili yake iko sawa. Hata anaoga kidogo maji yake, ana nguo ya kutisha, lakini at least kidogo hata mimi mwenyewe kidogo ananipa imani mtoto wangu. Kwa yule mzoa taka wake.
Basi mama, mimi naondoka zangu. Maana kila nikiongeaga tu naonekana mimi mbaya.
Sasa mbona
Kila nikiongea kuhusu yeye naonekanaga mimi mbaya, lakini mimi niko sahihi. Mtakuja kuniambia. Na huyo mtu atakaye mtakuja kuniambia, mimi naambieni. Maana mmekazania hatari.
lakini sina bibi samahani, hebu nenda zako huko usiniletee balaa hapa.
Ah, ndio naondoka, ndio kwa mimi nimesema nakaa hapa naondoka.
Wewe unamuonea wivu ndugu yako. Haya mimi niko wewe, samahani.
Nitakuja kuona, nitakuja kuona kama mwanamume mtu ataka usiwe mtu ataka.
Samahani, sitaki umsogoe sogoe mdogo wako.
Ha, wewe mwanamume gani wewe jamani?
Umenielewa? Yeye ndio maisha aliyochagulia na wewe maisha ulichagulia.
Kweli kabisa. Nakipenda mambo
Si umenielewa eh? Wewe kaa na uzuri wako, chukua na wazungu wako, angalia ni minywele yake kama mkia farasi vile. Wewe ndio maisha uliyochagulia na utaingia motoni na minywele yako hiyo. Mtoto nimekuzaa vizuri, unaenda kujiweka kwa nani? Ndio uzuri uliojichagulia kwa wanaume wenye hela. Muache huyo mtoto wangu mimi na wanaume zake wazowataka. Pumbavu wewe. Kunani hapa mimi chapati initero juu, mikausha damu initero juu, vidirisha initero juu, na nyie watoto mnitero juu. Nendeni kwa wazazi wenu huko, kwa baba yenu mkapeleke matatizo yenu. Niacheni mimi hapa. Huyu mtoto huyu mtakuja kuyasikia baadaye. Maana ndio kumsogoa mwenzie mpaka mwenzie hataki matatizo. Wewe ni pale.
Kwa hiyo mimi kwa nimekuletea kijizawadi hivi.
Ya, na pia sitoruhusu ujutie kwa nini umenikataa.
Sawa, maneno yako ya kweli.
Kwani unahofia kwamba mimi nitakudanganya?
Hapana, sihofii chochote.
Yaani,
Nakuamini.
fungua zawadi yangu. Eh, bado.
Sawa, fungua. Fungua. Bana na Yesu, unilishe tu wa.
Kula basi.
Basi kula mwenyewe tu.
Ah, kula. Okay. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Vipi tamu?
No? Okay, sawa. Tunaweza tukatoka mara moja mimi na wewe?
Tunaenda wapi?
Kuna sehemu.
Ah, sawa.
Kweli?
Sawa, twende, haina shida.
Okay, sawa.
Napita huko.
Mbona mtoka kudeti na wewe mzoa taka?
Dharau Shadia. Kwa una shida gani? Mzee ataka hana moyo wa kupenda au?
Mdogo wangu, utakuja kunielewa na maanisha nini? Sisi wenyewe tuna matatizo, unaenda kutuongezea shida. Kweli jamani?
Maanisha nini? Si uongee hapa hapa. Kila siku unaongea kwa mafumbo nini? Kwani yule mwanaume si ushamkataa au?
Jamani, mwanaume gani kudeti naye yule? Eh? Mwanamume hana hazi, anazoa taka.
Nikuulize wewe,
Hivi kweli jamani?
nikuulize wewe, una mwanaume gani ambaye ana pesa? Sasa kama ungekuwa na mwanaume ana pesa, sasa ingekuwa ametubadilishia maisha yetu hapa nyumbani. Una kila siku namsema sema mwanaume wangu mie, kila siku namsema sema, shida nini? Wewe si ushamkataa?
Hata kama, lakini sio huyo mwokota makopo. Sio yule ndugu yangu. Hujaona na mezo wote huko mtaani mpaka yule mwanganie?
Kwani wanawake wangapi wanaume ambao hawana mbele wala nyuma? Mimi bwana wangu mie anakuwa na ufadhali, lakini bado naongea, shida nini?
Ana wafadhali gani?